Kufuatia maafa ya Shakahola katika kaunti ya Kilifi, familia zinazoendelea kuomboleza watoto wao zilikusanyika katika bustani ya Buntwani mjini Malindi kuwakumbuka. Wametumia siku hii ya mtoto wa Afrika kuwakumbuka wapendwa wao kwa kujumuika na wadau mbalimbali katika kaunti ya Kilifi pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu.
As we mourn the many children that have lost their lives, the worst calamity that can happen to any society is the loss of children. They have dreams that have been cut short, they have aspirations, they are the future of the nation and the society. And therefore it's a big tragedy.
Wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika pamoja na mwenyekiti wa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi Anne Makori, wametambua msiba uliotokea na jinsi umekuwa ni pigo kubwa kwa familia hizo.
Tunasema hakuna lolote la kusherehekea kwa sababu hivi tunavyoendelea, tunaendelea kufukua miili ya watoto wa Kiafrika ambao walipoteza maisha yao kule Shakahola.
Kwa kauli moja, walihakikishia familia za waliopoteza wapendwa wao kuwa serikali inafanya kila juhudi za kuwachukulia hatua za kisheria wote waliohusika.
If the investigations eventually, or the work of the Commission of Inquiry finds that anybody was culpable, they will be found wherever they are. As long as they are within this country, they will be found.
We here to ask the government to investigate Shakahola and the people who were responsible to be held accountable. Kuna kuwa Mackenzie ameshikwa, lakini haitoshi kwa sababu ndio Mackenzie afanye hayo mabaya yote. Kulikuwa na wapelelezi, NIS ilikuwa involved, walitoa ripoti yoyote, kulikuwa na polisi walihusika, kulikuwa na chief wa area nyumba kumi, kuna wale ambao waliruhusu maneno yote ifanyike. Ndio.
Sakina Rashid, Runinga ya K24.